Habari wa Tanzania. Kimsingi leo ni siku ya lala salama. Kesho mapema sana tutaingia barabarani, na mimi naamini tutaichukua nchi yetu. Sasa leo nina kazi moja tu ya kukwambia kwa nini kesho lazima tuandamane. Yaani kwa nini kesho lazima tuandamane. Unajua Watanzania wamefukarishwa kwa kiwango ambacho ukiwaambia nchi yenu ni tajiri hawakuelewi. They cannot create image. Yaani hawaelewi kabisa, hawaelewi. Mimi nitawapa mifano miwili. Namshukuru Mungu mimi nimewahi kufika. Nimewahi kufika Dubai. Dubai City, mimi nimewahi kufika Dubai. Dubai, jiji la Dubai lina ukubwa wa kilomita za mraba 1570. Jiji la Dar es Salaam hili lina ukubwa wa kilomita za mraba 1590. Yaani jiji la Dar es Salaam ni kubwa kidogo kuzidi jiji la Dubai. Jiji la Dubai ni jangwa, jangwa. Yaani Dubai huwezi kulima ukapata chakula. Yaani wakazi wa Dubai wana import chakula cha Dubai, wana import. Dubai hapalimiki. Wana import chakula kutoka Marekani, Uingereza na nchi nyingine. Jiji la Dubai ukifika msimu wa joto, summer season, Dubai kuna joto yani kati ya centigrade 40 mpaka 50. Yaani Dubai unaungua, unaungua, joto ni kali, unaungua, unakimbia ndani. Jambo la kushangaza, eti jiji la Dubai ni tajiri karibia mara mbili ya nchi nzima ya Tanzania. Yaani jiji la Dubai lina utajiri kwa maana ya GDP ya dola za Kimarekani bilioni 120. Sisi nchi yetu yote hii ina utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 85. Sasa nikawa najiuliza hivi, kwa nini Dubai au ni vitu gani vinafanya Dubai iwe tajiri kuliko nchi yote ya Tanzania? Nisikilize vizuri. Yaani Mwarabu katumia mafuta, mafuta peke yake. Kwa kuwa Dubai ina bahari, kwa hiyo Mwarabu katumia mafuta peke yake kajenga bandari ya kimataifa, international port. Mwarabu katumia mafuta kajenga uwanja wa ndege wa kimataifa. Mwarabu katumia mafuta kajenga jiji la kisasa, smart city, Dubai City. Mwarabu katumia mafuta kajenga makazi ya kisasa. Kwa kifupi, kawekeza kwenye real estate, kajenga nyumba za kisasa Dubai. Kwa ukitaka kununua nyumba unanunua, ukitaka kupanga unapanga. Kwa hiyo kitendo cha Mwarabu kujenga bandari ya kisasa na kujenga uwanja wa ndege wa kimataifa kafanya Dubai kuwa kitovu cha biashara duniani. Yaani Dubai ni kitovu cha biashara. Kwa hiyo watu dunia nzima wanapata mizigo Dubai. Mwarabu kajenga jiji la kisasa, jiji la kitalii. Kwa hiyo wazungu naona dunia nzima hii wanaenda kushangaa.